Hivi karibuni tuna chanjo ambayo watoto wanapata na wanapewa wakiwa wachanga, ambayo inawalinda au inawakinga kupata maambukizi ya vijidudu ya bakteria ambayo wanasababisha pneumonia. Kwa hiyo kitu cha pili cha muhimu ni kwamba watoto wote ambao wanazaliwa sasa ni muhimu sana kwamba waweze kupata zile chanjo na wazimalize kwa muda ambao unatakiwa. Hii chanjo itasaidia sana kwa hapa kwetu Tanzania kupunguza kwa kiasi kikubwa, kama tutaweza kuitoa kwa watoto wengi, yani coverage yetu ikiwa nzuri, then itaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa sana matatizo ya pneumonia kwa watoto ambao ni chini ya miaka 5. Lakini vile vile kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunaweza tukafanya. Kwa mfano, hapo mwanzo nilikuwa sijasema tu, nilikuwa nimetaja tu kwa haraka haraka vijidudu ambavyo huwa vinaleta shida kwenye pneumonia. Vijidudu hivi nilisema ni vidudu vya bakteria, kuna vijidudu vya virusi pamoja na fungus. Sasa utagundua kwamba watoto chini ya miaka 5 huwa wanapata sana maambukizi ya virusi ambavyo huwa vinasababisha matatizo ya kifua ambayo ni yako sehemu ya juu ya njia ya hewa. Labda niseme kwamba njia ya hewa kwanza imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna sehemu ya juu na sehemu ya chini. Yaani kitaalamu tunaita upper respiratory tract na lower respiratory tract. Sasa pneumonia iko katika grupu ya magonjwa ambayo yana affect ile lower respiratory tract. Lakini kuna magonjwa pia ambayo yanasababisha matatizo kwenye njia ya juu ya hewa au upper respiratory tract ambayo inajumuisha mdomo, pua pamoja na koo. Na ukiangalia katika watoto, sehemu hii ndio watoto huwa wanasumbua sana. Mtoto akishafika kuanzia miezi 6 na kuendelea, unakuta anakuwa anapata kikohozi cha mara kwa mara na mafua. Anakuwa anapata, akishafika mwaka mmoja na kuendelea, anakuwa anapata mafindofindo anaita, au kitaalamu anaitwa tonsillitis. Hizi zote ni matatizo ya au magonjwa ya njia ya juu ya hewa. Sasa kinachotokea ni kwamba ukipata haya magonjwa yanasababisha kwamba ile njia ya hewa yote inakuwa dhaifu au inakuwa weak. Kwa mfano, unaweza ukapata mafua tu ambayo yakakupelekea labda mtoto akapata mafua, akapata kikohozi, and then baada ya siku 3-4 kaanza kuona mtoto anapata homa alafu anabanwa na kifua. Inamaanisha kwamba mwanzo alipata mafua ambayo ni mafua yanasababishwa na virusi, lakini vile virusi pengine vilienda vikaharibu ule mfumo mzima wa kinga au wa mwili kujikinga against hawa bacteria. And then baada ya siku 2-3 bakteria wakapata nafasi ya kuingia kwenye mfumo wa njia ya hewa ya chini, and then mtoto anakuja kupata pneumonia. Kwa hiyo ni vigumu kuwa na uwezo wa kuzuia vitu kama virusi, kwa sababu virusi kawaida huwa tunapeana na vipo kwenye hewa, lakini ni muhimu pale mtoto anapokuwa anapata vitu kama mafua na kikohozi, then mama anakuwa mwangalifu akijua kwamba inawezekana huyu mtoto baadaye akaenda mbele zaidi akadevelop kitu ambacho ni serious zaidi. Kwa hiyo kama mtoto anaanza kuona na mafua na kikohozi na labda kikohozi kinaendelea siku 2-3, then ni vizuri kuwahi kwa daktari, ambapo daktari atachokifanya atahakikisha huyu mtoto hajapata pneumonia kwanza. And then kama anakuwa hajafika huko, kuna vitu anaweza akafanya pale ili mtoto akaendelea kuwepo nyumbani akiwa salama. Kwa hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo tunaweza tunaita tuna vigroup kwenye prevention, ili kuzuia mtoto asipate pneumonia.